Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni na mambo yamezidi kuwa moto kweli kweli kutokana na michongo ambayo mtu mzima Diamond Platnumz amekuwa akifanya. Umeona bwana. So kutokana na vitu ambavyo Diamond amekuwa akivifanya bwana, ni kwamba OSTAZ JUMA na Musoma amekuja kuvizungumzia. Ni moja kati ya wadau. OSTAZ JUMA tunafahamu kabisa kwamba ni moja kati ya wadau wa mziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu sana. Huyu jamaa yupo katika game ya mziki huu kwa muda mrefu sana na amekuwa akisapoti wasanii tofauti tofauti, na mpaka leo hii amekuwa akitoa maoni yake kutokana na vitu ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii hususan katika maisha na the way hustling zinavyoendelea za kimziki kwa baadhi ya wasanii hapa Tanzania. So OSTAZ JUMA bwana, this time around amemzungumzia Diamond Platnumz. Diamond hapo zamani alishawahi kufanyaga interview katika media yake ya Wasafi na akaclaim kwamba msanii Marioo, kuna kipindi tulikuwa tunamuona Diamond akiwa yuko karibu sana na Marioo. Umeona bwana? Na watu wengi sana wakawa wanadhania kwamba Diamond na Marioo kuna kazi ambayo inataka kutoka, lakini kwa kipindi hicho ndo Marioo anaanza kuhiti ile kitaifa zaidi, yani internationally. Umeona eh? Aha, kitaifa zaidi ya Marioo alikuwa na hiti na ngoma yake ile ya Mama Amina na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya Marioo kuhiti ndipo tukaanza kumuona yuko karibu sana na Diamond, na katika album ya Marioo tukadhania kwamba kutakuwa kuna collab ambayo amefanya yeye na Diamond Platnumz, lakini hatukuiona hiyo collab. Watu wakaanza kujiuliza kwamba kwa nini Diamond alikuwa karibu na Marioo na hakuna kazi yoyote ambayo amefanya. Umeona eh? Diamond aliulizwa hilo swali wakati anafanya interview na media yake, akajibu kwamba ukaribu wake yeye na Marioo ni kutokana na kwamba kipindi kile walikuwa ni washikaji, na pia vile vile kuna jambo ambalo lilikuwa linaendelea kwamba Marioo alikuwa amemuomba Diamond amsaini katika lebo yake ya WCB. Yani Marioo aliomba kusainiwa WCB, alafu Diamond akadai kwamba yeye alikataa swala hilo, akiwa amemshauri kwamba yeye Marioo ni msanii mzuri, msanii mkubwa, anafanya poa, hahitaji kusainiwa katika lebo ya WCB, anaweza akajitegemea tu mwenyewe na mambo yakaenda. Hicho ndio kitu ambacho Diamond Platnumz bwana alikisema kuhusiana na issue ya Marioo baada ya kumuomba yeye kusainiwa katika lebo hiyo ya WCB. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba ilikuwa ni moja kati ya mzozo mzito sana. Watu walilizungumzia sana hilo swala pale katika media, watu walilizungumzia sana hii issue. Yani ilikuwa ni moja kati ya topic ambazo zilizungumziwa kweli kweli kwamba ilikuwaje Marioo akaenda kumuomba Diamond asainiwe katika lebo ya WCB wakati Marioo anaonekana ni msanii ambaye anafanya vizuri tu, wala hahitaji kusainiwa katika lebo yoyote kwa sasa hivi. Unaona bwana. Sasa baada ya hayo kutokea ni kwamba OSTAZ JUMA amezungumzia hiyo issue akidai kwamba sasa hivi tunamuona tena Diamond Platnumz akiwa yuko karibu sana na JUX. Umeona eh? Ehe, na kuna collab of course zishatoka na nini, na kuna project nyingine zinaendelea kuja kama vile video ya Enjoy inakuja, iko on the way kama wenyewe walivyo announce. Sasa OSTAZ JUMA anasema kwamba siku sio nyingi tutamsikia tena Diamond akisema kwamba JUX na yeye pia amemuomba Diamond asainiwe WCB. Umeona? Na yote hayo OSTAZ JUMA amesema kwamba yote hayo Diamond huwaga anayafanya ili mradi tu kujionyesha kwamba yuko juu. Umeona bwana, hicho ndo kitu ambacho OSTAZ JUMA amekizungumza. So tuko naye hapa OSTAZ JUMA kwenye line, nataka umsikilize.
Kipindi kile ambacho Marioo ametoka na Mama Amina, ngoma ikahiti sana, akatoa ngoma nyingine ikahiti sana, akatoa ngoma nyingine ikahiti sana, Dynamo akamtafuta muda wote. Dynamo yuko na Marioo, wakapiga mapicha mengi, wakaenda huku na huku, wanapiga mapicha mengi sana eh? Marioo akawa karibu sana na Dynamo, Dynamo akawa karibu sana na Marioo. Mwisho wa siku Dynamo akasema kwamba Marioo alienda kumuomba kusaini akakataa, kwamba yeye bwana, sasa hivi huwezi kusaini kwa sababu unaweza ukapata kimeo cha milioni 10, milioni 10, kama aliyosema, kama mnakumbuka jamani, eh? Sitaki kuyarudia aliyosema Dynamo kuhusu Marioo kwamba alimuomba kusaini kwake, mnayakumbuka. Sasa hivi juu Juma yupo karibu naye sana sasa hivi. Baada ya Juma kutoa ngoma yake ile na mwaga nini ile ikafanya vizuri sana, ikafanya vizuri sana. Ah, jamaa kamtafuta sasa hivi yuko naye mara kila mahali anapokwenda naye, mara house party yuko na Juma. Yani alipo Juma Dynamo yupo, alipo Dynamo Juma yupo.
Mwisho wa siku tusubiri tu jamani, msiwe na haraka, tusubiri. Utasikia Juma aliomba kusaini. Ah, Dynamo noma bana. Yaani jamani, Tanzania. Tanzania, nawaambieni, subirini mtasikia. Juma ameomba kusaini, nimekataa. Ili mradi tu kujiweka juu. Kwa kipindi kile.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza OSTAZ Juma na Musoma kuhusiana na hii issue ya ukaribu ambao sasa hivi unaonekana kati ya Diamond Platnumz na JUX. Unaona bwana, so hivyo ndivyo mambo aliyoyasema OSTAZ Juma, na yeye mwenyewe pia ameposti hiyo katika ukurasa wake wa Instagram, alafu akasema kwamba anasema kwa, akaandika caption hapa chini kwamba ninayoyasema ni ya kweli kabisa, subirini mtaona. Umeona? Na kuna wadau tofauti tofauti hapa wamekuja kuweka maoni yao katika comment section. Kwa mfano kuna jamaa hapa anaitwa Jimmy OPG amesema kwamba bwana, ila hilo moja ni kweli zaidi ya ukweli. Jamaa uwaga anapenda sana kujifanya yeye ndio yuko juu. Umeona bwana? Ameandika hivyo. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine amesema kwamba ukweli usemwe. Kiukweli wasanii wa Bongo sasa hivi wanajua sana kutunga ngoma kali. Yaani Mondi kwa utunzi na kuchafua mitaa awaachie kabisa wengine. Umeona? Akaendelea hapa kusema kwamba awaachie wengine, ila kwenye trending bado atasumbua, kwamba Diamond ataendelea tu kutrendi, lakini kwenye utunzi awaachie wengine. Umeona bwana? Akasema kwamba ila watu sasa hivi wana hasira na mziki kutoa shoe, lakini haikuwa hit song, to be honest. Watu wanachafua mitaa sasa hivi, ameandika hivyo. So watu wanadai kwamba, wanasema kwamba Diamond ametoa nyimbo ya shoe ile na sasa hivi tushaisahau. Umeona, imetoka juzi tu, lakini sasa hivi watu washaisahau, yani kwamba haikuhit. Umeona? So kuna vijana pia wanafanya vizuri kiukweli. Kwa hiyo Diamond ataendelea kutrend, lakini kwenye swala la mziki kuna vijana wataendelea kumkimbiza. Umeona bwana? Okay, kuna mtu mwingine anasema kwa hiyo tuwape muda au vipi? Kuna mtu anasema bwana endelea kumdisi Mondi, huenda utapata kazi ya kusafisha vyoo vya wafanyakazi wa Wasafi Radio pale. Kwa mtu anasema bwana Mondi anatakaga yeye ndio ashaini tu na wasanii wake, yani yule domo ni mchawi sana. Umeona bwana, hizo ni comment za wadau hapa. Kwa ndugu kwamba kiukweli Diamond sasa hivi tumeshamchoka, abadilishe ladha kwa sababu muziki anaofanya ni ule ule tu kila siku, hana jipya. Umeona bwana, hizo ni comment zinazidi kuwa nyingi hapa kutoka kwa wadau mbalimbali kuhusiana na kitu ambacho OSTAZ Juma na Musoma amekizungumza kumhusu Diamond Platnumz na issue nzima ya track ambazo amekuwa akiziachia na ukaribu ambao uko nao, ambao yeye yuko nao sasa hivi na JUX. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.